Mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo Abdul Nondo leo hii ametanabaisha baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu inayotolewa na bodi ya mikopo, huku ongezeko la asilimia za makato wakati wa ulipaji likitajwa kuwa changamoto kubwa wanayokabiliana nayo wanufaika hao.
Kutakuwa na masuala mengi ambayo tutazungumza, lakini swala leo ambalo nimewaiteni hapa kulizungumza na serikali ifahamu, wahanga wote wafahamu, wananchi, wazazi, walezi wafahamu, ni swala la makato ya bodi ya mikopo elimu ya juu. Nyie ni mashahidi na tunashukuru sana, sababu tulikuwa tumeona waandishi wengine na vyombo vingine vya habari vilikuwa vishaanza kuhoji, wananchi mbalimbali walikuwa tayari wameshaanza kuhoji. Lazima tufahamu kwamba kuna changamoto katika utolewaji wa mikopo, lakini sasa hivi changamoto kubwa ambayo tumeiona unakuja kwa kasi ni kuhusu malipo ya mikopo. Sisi ACT Wazalendo, ngome ya vijana ACT Wazalendo, tunakiri kabisa kwamba bodi ya mikopo inafanya kazi nzuri, inasaidia vijana au wanafunzi ambao hawana uwezo kumaliza elimu ya juu. Lakini kuna changamoto ambazo changamoto hizi sasa hivi zinahitaji utatuzi wa hali ya juu, kwa sababu ni changamoto ambazo zinaumiza wahanga, zinaumiza wadaiwa, zinaumiza watu ambao wanadaiwa na bodi ya mikopo. Kwa ufupi nitapita kuelezea ili jamii ijue, ili wazazi wajue, ili serikali ijue, ili wanafunzi wajue kwamba kunahitajika suluhu ya uhakika katika changamoto ya malipo na makato kwa bodi ya mikopo.
Aidha, mwenyekiti huyo ametaka kuwepo kwa mjadala wa wazi baina ya serikali, wanufaika wa mikopo na bodi ya mikopo ili kufahamu mchanganuo wa tozo kwa wanufaika hao ulivyo.
Hapa kuna shida. Kwa tunahitaji mjadala wa wazi, bodi ya mikopo, serikali na wahanga ambao ni sisi na wadaiwa, kujua namna gani hii tozo inaweza kupunguzwa na namna gani hii tozo inachanganuliwa. Tozo hii kuachwa ni kuendelea kuwaumiza wahanga na wadaiwa. Na ndio maana mtu akiangalia balansi yake akikuta milioni alikuwa milioni 10, kuna mtu alikuwa milioni 10 miaka mitatu iliyopita, sasa hivi anaangalia anaambia imepanda kwenda milioni karibu 14.
Katika kuishauri bodi ya mikopo, wameitaka bodi hiyo kutumia njia nyingine kuwakumbusha wanufaika kulipa mikopo hiyo na sio kutumia njia ya kuweka makato, hali inayopelekea kuwa na wadaiwa sugu katika bodi hiyo. Kutoka jijini Dar es Salaam, Alfred Kavishe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.